Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in. Amma ba'd. Bi'auni Allah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi, ikiwa leo ni dhuhuru yaum as-sabt, ni ya dhuhuri hii ya siku ya Jumamosi al-khamis ashara min shahri Allah Ramadan al-mubarak, Jumamosi ya tarehe 15 ya mwezi wa Ramadhan uliobarikiwa, ambapo tumeigawa Ramadhani nusu tayari. Kwa siku ya leo tupo katikati ya Ramadhani, masiku yanakwenda kwa kasi na Ramadhani inamalizika. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna siyamana wa sa'ira ibadatina wa yu'inana ala itmami wa ikmali shahr Ramadhan. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie sisi funga zetu na ibada zetu ambazo zimetangulia ndani ya siku hizi 15. Lakini tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie sisi na atuwafikishe kwenye kuitimiza na kuimaliza Ramadhani. Tukiendelea na darasa yetu leo, tunaingia darasa la 8. Qala al-muallif hafidhahu Allah ta'ala thaminan tawjihu sallallahu alaihi wa alihi wasallam liman akala au shariba nasiyan. Darasa la 8 ni tawjihu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tawjihu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liman, kwa yule ambaye akala au shariba, aliyekula au akanywa, nasiyan, hali ya kuwa ni mwenye kusahau. Ni upi muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mtu kama huyu? Chini ya darsa hii Sheikh hafidhahu Allah ta'ala akaleta hadithi ya Abi Huraira kama ndio asli ya mlango huu, na huo ndio muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mtu huyu. An Abi Huraira radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا نسي فأكل وشرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. رواه شيخان. Kutokea kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, kutoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam قال, Mtume kasema, idha nasiya ay as-saim, na pindi atakaposahau mfungaji, mtu aliyefunga akapitiwa, faakala na akala, washariba na akanywa, hata kama akila akashiba, akanywa mpaka akakata kiu. Maana kuna mwingine anakumbuka ashapiga nusu sinia, ndiyo toba, kumbe nimefunga. Au kama ni jagi lile ashagida liko nusu. Inawezekana mtu kasahau bwana. Kwa hiyo inawezekana mtu kashiba ndi, na kama ni kiu kimekata, alafu ndio anakumbuka sasa. Faakala na akala, wa shariba na akanywa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema muda wa kuwa amesahau, falyutimma sawmahu, na aitimize saumu yake.
Asifungulie, aendelee na kufunga. Hiyo ni kheri kapewa na ni neema hiyo amesogezewa. Mtume anasema fa innama, na hakika si vinginevyo, at'amahu Allahu, amemlisha yeye Allah, wasaqahu, na amemnywesha. Huo mughafala ulioupata ukajisahau ukala ukanywa hali ya kuwa umefunga, basi fahamu kwamba hiyo ni neema min Allah. Allah ndio amekulisha na ndio amekunywesha. Rawahu Sheikhan, hadithi hii wamepokea mashekhe wawili. Sasa shekhe anatoa miongozo kama kawaida yake kwa kutaja nasaha mbalimbali chini ya jambo hili. Faqala hafidhahu Allah ta'ala, fa ya ayuha al-abd, ewe mja wa Allah, mimi na wewe. Shekhe anatuita hapa. Awalan, jambo la kwanza, idha nasita wa anta saim, na pindi utakaposahau na hali ya kuwa wewe ni mwenye kufunga, fa akalta wa sharibta, na ukala wewe na ukanywa, au fa'alta shay'an min almufattirat fi hali nisyanik, au ukalifanya jambo lolote miongoni mwa mambo yenye kufunguza, fi hali nisyanik, katika ile hali ya kusahau kwako, ukayafanya hayo lakini umesahau. Sheikh anasema fa akmil sawmak, basi ikamilishe funga yako. Fa inna sawmaka sahihun wala shay'a alayka fima akaltahu au sharibtahu. Fa inna sawmaka sahihun, na hakika funga yako wewe ni sahihi, wala shay'a alayka, na wala hakuna kitu chochote juu yako, huhitajiki kufanya qada wala kafara, la alaik, kuna chochote juu yako cha kufanya. Fima akaltahu, katika kile ambacho umekila kitu hicho, au sharibtahu, au kile ambacho umekunywa, kuna tatizo, endelea na kufunga muda wa kuwa umefanya hivyo kwa kusahau. Kama fi hadithi ya Abi Huraira, na hii ni riwaya nyingine, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira, anna rajulan, kwamba hakika mtu mmoja, saala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqal, akasema yule bwana, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni kuntu saiman, hakika mimi nilikuwa ni mwenye kufunga, fa akaltu wa sharibtu nasiyan, na nikala na nikanywa hali ya kuwa ni mwenye kusahau. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, at'amaka Allah wa saqak, amekulisha wewe Allah na amekunywesha wewe. Atimma saumaka, itimize saumu yako. Rawahu Ibn Hibban. Hadithi hii kapokea nani? Ibn Hibban. Hilo ni jambo la kwanza tumeelezwa. Thani ya jambo la pili, Sheikh anatuambia tafaqah fi ahkami siyami lita'budu Allah bibasiratin, wasiyatun adhima. Lau Waislamu wangelikuwa wanafuatilia wasia kama huu. Sheikh anatuambia hapa tafaqah fi ahkami siyam, jifunze wewe, tafuta ilmu, tafuta fiqhi, uelewa katika hukumu mbalimbali za funga. Ibada hii ya funga usiifanye kimazoea, wala usiifanye kwa kuigaiga tu, kichwa mchunga, wafuatafuata tu, la, bali ifanye kwa kuisoma. Tafaqah fi ahkami siyam, jifundishe wewe, soma, kuzisoma hukumu mbalimbali za funga. Lita'budu Allah bibasira, kwa ajili umwabudu Allah kwa uoni, uwe na utambuzi katika ibada yako hii. Wataallam ma yasihu bihi sawmuka, najifunze kile ambacho inasihi kwa kitu hicho funga yako. Jifunze ilmu ya wajib, ilmu ya dharura, ambayo ilmu hii ni faradhi kwa kila kichwa, kujua ilmu ya namna ya kumwabudu Mola wako.
Katika ibada ambazo amekuwekea, ukawa na ilmu ya kuswali, ukawa na ilmu ya kuweza kufunga saumu ya Ramadhan, ukawa na ilmu ya kufanya haji, ukawa na ilmu ya kutoa az-zaka, ukawa na ilmu ya kumjua Allah na tauhidi yake, ilmu ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na nafasi yake na wajibu wako kwake. Hizi elimu hizi ni faradhi za kila kichwa. Hakuna mtu katika Waislamu atasoma kwa niaba yako, lazima wewe mwenyewe usome elimu hizi, kwa sababu hakuna mtu ataswali kwa niaba yako kwamba mimi mwenyewe bwana maamuma mbumbumbu, lakini nina kijana wangu hapa, alhamdulillah bwana ananswalia. Hakuna mambo hayo bwana, au atakufungia. Mambo hayo watakiwa ufanye wewe. Sasa ni lazima usome elimu hii, haina kuchenga. Ama mambo ya kubobea sasa, ukawa mtaalamu katika ulumu za Kiislamu, ukawa sheikh mkubwa, alim, muallif, jambo hili wakisimama nalo baadhi ya watu itatosheleza kwa watu wengine kubobea katika ilmu, ukafikia kuwa alimu mkubwa, mtaalamu wa masaili. Hili si lazima kila mtu, pamoja kwamba ikiwa hivyo kila mtu ana elimu ni kheri, lakini angalau utabebwa katika mlango huu. Wako maulama watazungumzia masaili, watatoa ahkamu zile ngumu ngumu, watadadavua nusus hata pale ambapo inaonekana zimegongana. Wako hao yaqumuna bihadha alfarad alkifai. Ama hizi elimu zingine za lazima watu wote lazima wasome, ikiwemo hii kufunga. Kwa hiyo jifunze kile ambacho itasihi kwa kitu hicho funga yako, lianna hadha wajibun alayk, kwa sababu jambo hili la saumu ni wajibu juu yako. Sasa lazima ujue. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, na hilo la kusoma hilo ni kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Jambo la kusoma halina simile bwana. Lianna hadha ay taallum, sawa sawa ni kusoma hapo, kwa sababu hakika jambo hili la kusoma wajibun alaik, ni wajibu juu yako, hilo jambo la kusoma hilo. Lihadithi Anas ibn Malik, kwa hadithi Anas ibn Malik qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni faradhi mno, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu, faradhi kweli kweli, kwa mubalagha, kwa maana kila muislamu imewajibishwa juu yake kutafuta ilmu. Ni ilmu gani hii ya faradhi? Ni ile ya kujua yale yaliyowajibu juu yako. Anasema shaki hapa, rawahu Ibn Majah, hadithi kaipokea Ibn Majah wa hadithun thabit. Ile riwaya nyingine ala kulli muslimin wa muslima ndio ambayo ni dhaifu, hii ni thabit. Fa idha lam tata'allam ma yasihu bihi sawmuk, na pindi usipojifunza wewe kile ambacho itasihi kwa kitu hicho saumu yako, au ibadatuk, au itasihi ibada yako, kasalati, kama vile sala, ikiwa hujajifunza, fa innaka takunu athiman ithman adhiman, na hakika wewe unakuwa ni mwenye madhambi, madhambi makubwa. Fattaqillaha, basi muogope Allah. Sheikh anaendelea kukunasihi. Thalithan, jambo la tatu, idha fa'ala as-saimu ba'd al-mufattirat, na pindi atakapofanya mwenye kufunga baadhi ya yenye kufunguza, mfungaji akayaendea na kuyafanya mambo ambayo yanafunguza saumu yake. Idha fa'ala as-saimu ba'd al-mufattirat, na pindi akifanya mwenye kufunga baadhi ya yenye kufunguza, wa kana jahilan bil hukm, na akawa ni mjinga kwa kuijua hukumu. Anafafanua, yajhalu annaha mufattirat, yajhalu, amekuwa mjinga, annaha mufattirat, kwamba hakika mambo hayo aliyoyafanya ni yenye kufunguza. Mjinga.
Wayataqidu annaha jaizun, na anaitakidi kwa mambo hayo yanajuzu. Ikawa mtu haelewi, anaona sawa tu bwana, nimesikia kitu kinaniuma, nikaona nichukue panado yangu au headache nimemeza bwana. Hana neno, anaona kwa kuwa ninaumwa kumeza dawa haina neno. Akachukua chupa yake ya maji akameza headache yake au Panadol, alafu akaendelea kufunga. Yeye anaona sijafungua hapo, sinaumwa, kichwa kinagonga kaka, naweza nikafa mimi, kaona nipige dozi kwanza. Mfano hajui kitu kama hicho, anaitakidi jambo lenye kufaa. Wayataqidu annaha jaizun an yaf'alaha, na anaitakidi kwamba mambo hayo yenye kufunguza inajuzu yeye kuyafanya mambo hayo. Mtu kama huyu sasa ambaye ni mjinga, hajui kabisa, maskini, hajapata kusikia elimu hiyo, yeye anaona inafaa tu. Fahadha la shay'a alayhi, fahadha, na huyu bwana huyu, la shay'a alayhi, hakuna chochote juu yake. Idha kana mithluhu yajhalu dhalika, pindi akiwa mtu kama huyo halijui jambo hilo, basi kama kuna mtu wa namna hiyo katika dunia ya leo, basi la shay'a alayhi, kapewa udhuru. Rabi'an, na saa nyingine ya nne, Sheikh anasema idha ra'aita as-saima ya'kulu. Na huu ni wajibu wa nasaha baina yetu sisi Waislamu. Wakati mwingine inatakiwa tukumbushane sisi, tuelekezane. Usikae kimya unapomuona ndugu yako anakosea na lile jambo wewe unalijua. Tumia usulubu mzuri wa hikma na upole kumueleza ndugu yako, lakini usikae kimya. Sheikh anatuambia idha ra'aita as-saima ya'kulu, na pindi utakapomuona mfungaji anakula au yashrabu au anakunywa au yafalu ba'd al-mufattirat, au anayafanya baadhi ya mambo yenye kufunguza. Hata kama sio kula na kunywa, anafanya jingine ambalo unajua hili linafunguza. Sheikh anasema wajibu wetu hapa, faqum bitambihi ala dhalika, nasimama kwa kumzindua yeye juu ya jambo hilo. Faqum bitambihihi ala dhalika, nasimama wewe kwa kumzindua yeye juu ya hilo. Waqul lah, nasema kumwambia yeye, intabih, zinduka bwana, anta saim, wewe ni mwenye kufunga bwana. Wa hadha wajibun alayk, na jambo hili la kumzindua mwenzako ni wajibu juu yako. Usiseme shauri yake bwana, tajua mwenyewe bwana. Mimi sipendi kumfuatilia mtu bwana. Pana watu wanaona akisema hivyo basi yeye ni mtu mzuri, mtu smart. Mimi sitaki kufuatilia mambo ya watu, utajua mwenyewe bwana. Uislamu hauko hivyo. Kunasihiana katika dini yetu, kukumbushana, sio kufuatiliana. Kunasihiana sisi Waislamu na kukumbushana mambo ya dini yetu ni moja katika haki zilizokuwa baina yetu. Wanushu likulli muslim. Jambo hili masahaba walikula kiapo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walitoa kiapo cha utiifu kwa Mtume alayhi salam, pamoja na mambo mengine mengi waliowapia kwamba watatii na hili nalo, na kutoa nasaha kwa kila Muislamu. Kwa hivyo kutoa nasaha sio ukiherehere, hata kama yule unayemnasihi atakutafsiri kiherehere, shauri yake na Mungu wake. Hata kama watu waliokuzunguka watakuona wewe bwana mnaa sana, wewe bwana, mbona unaunaa kwamba ukiona jambo, jamani twende tukaswali, mbona hamswali, twendeni msikitini bwana. Shekhe wewe Ramadhani bwana unakula bwana, mfano wafanyakazi wenzako, inshallah bwana, wewe si Muislamu bwana, funga bwana. Kaka mbona uswali bwana, tunakwenda kuswali tunarudi umekaa tu kwenye kompyuta hapo, si dakika chache tu na bosi ameruhusu tuende shekhe tukaswali bwana. Usi ukiherehere. Na kama kuna mtu atatafsiri ukiherehere huu, muache na Mola wake, ni mtu jahili aje, huo ndio uache. Yani kama kuna mambo ambayo yanatakiwa tuwe wanoko, ni kwenye mambo haya kunasihiana, kuwa mnoko kweli kweli. Jambo la dini unasema, toa tambihi, unaeleza, kwa sababu kuna thawabu. Lakini hili hatulifanyi, Mengine, si ndio? Tuna mengine, na ndio maana wakati mwingine watu wanakuwa wagumu kusikia nasaha. Wewe hujawahi kumwambia mtu mambo ya dini, unoko wako ni kufuatilia mambo yake binafsi tu. Kaingia saa ngapi, kutoka saa ngapi, jirani mbea kweli kweli. Sasa atakusikiliza hiyo sunna yako? Wewe kazi yako kufuatilia mambo yasiyokuhusu, eh? Lakini ukiwa utaratibu wako ni nasaha katika dini, khair, Allah atakujalia kabuli. Sasa hilo jambo, wa hadha wajibun alaik, na jambo hili ni wajibu juu yako. Kwa nini ni wajibu? Li'annahu at-taawunu 'ala al-khair, kwa sababu jambo hilo ni kusaidiana juu ya khairi. Naam. Waqad qala Allah ta'ala, na kwa hakika amesema Allah ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidianeni kwa maana nyinyi Waislamu juu ya wema na uchamungu. Mambo ya wema na mambo ya uchamungu saidianeni, mkumbushe mwenzako, mnasihi, muunge mkono katika jambo lako, mtie nguvu, maadamu ni jambo la wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Wattaqullah, na muogopeni Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu, ni mkali wa adhabu. Al-Maida aya ya pili. Shaka inasema wala yajuzu sukutu anhu, na wala haijuzu kunyamaza, kumnyamazia yeye, ukapiga kimya mwenzako anakula pembeni yako, wewe nakasahau. Illa idha arafta annahu ma'dhurun kalmaridhi wa nahwihi, illa isipokuwa idha arafta, pindi ukitambua annahu, kwamba yeye ma'dhurun, ni mwenye udhuru. Labda ukijua huyu bwana anakula kweli mchana wa Ramadhani, lakini najua anaumwa, kama vile mgonjwa na mfano wake. Sasa hapo hakuna neno, hakuna kumwambia mbona unakula tena, kwa sababu unajua huyu bwana anaumwa au anatumia dozi, taarifa ya ugonjwa wake unayo, basi hapo unaweza ukapiga kimya kwa sababu unajua kinachoendelea. Tumefahamiana? Naam. Jambo jingine la tano, yajuzu lak ayuha saim, inajuzu kwako wewe ewe mfungaji, an taghtasila wa tatabarrada bilma, ukaoga wewe na ukajitia ubaridi kwa maji, linafaa. Saumu imekuwa kali, pengine mchana wa Ramadhani jua linawaka joto, saumu imekaza kweli kweli, ukaona ukaoge, kama ni bafuni au kwenye swimming pool au mtoni au baharini au kwenye chemchemu, ukatie mwili wako ubaridi. Hili jambo linafaa. Kwa zamani huko saumu zilitiwa ugumu kweli, usioge bwana utafungulia, au usiogelee, utafungulia bwana, marufuku. Kwa maana mtu mwenye kufunga abakie vile vile katika kichapo kile cha joto, hakuna kuoga. Hapana, yale ni maneno tu. Yajuzu laka ayuha saim, inajuzu kwako wewe ewe mfungaji, antaghtasila, kuoga, watatabarrada bilma, na kujitia baridi kwa maji, wa antatamadmada, na wewe kusukutua, idha nashifa riquk, pindi yakikauka mate yako. Ukiangalia mdomo mchungu, mate yote yamekauka, hata yale mate ukiyakusanya ukayatema hivi mazito kama Colgate, meupe. Unaruhusiwa umekaa namna hiyo, upigi mswaki, umenuna hivi, unasubiri jua lizame tu. Kinachokatazwa ni kuzidisha katika mambo haya, kama tulivyosoma hapo nyuma, ukazidisha kwenye kusukutua, umekaa bombani pale masaa wasukutua tu, hakuna kitu tunakitafuta sasa. Au ukazidisha kupandisha maji puani, au ukawa sasa unaoga kila saa, kwa kuwa una beseni hapo kwako la kuogelea, basi kila saa una swim tu, Sasa unatafuta nini wewe? Alafu wapige ile piga mbizi za chini kwa chini zile. Au kitu ambacho kinakatazwa ni kujisahau, usijihifadhi katika matundu yako, ukaoga kiholela, ikawa maji yanaingia kupitia matundu ya pua au yakaingilia mdomoni au masikioni na yakaenda tumboni, hapo utaharibu funga.
Kwa hiyo na hakuna ubaya pia kusukutua, wa antatamadmadha, na ukasukutua wewe, idha nashifa riquk, pindi yakikauka mate yako. Wa anta billa khirqatan, min balla yabillu, wa anta billa khirqatan, na wewe kukitotesha kitambaa. Inafaa ukachukua kitambaa au dareki yako, kianjifu chako, ukakiloanisha na maji. Wa anta billa khirqatan, na wewe kukiloanisha kitambaa bilmai, kwa maji. Watadhaaha ala badanik, na unakiweka kile kitambaa katika mwili wako, unajisponge pale, unajipooza. Inafaa. Umetembea kwenye jua kali, saim, unatoa dareki yako unaitia maji, unajipooza, jaiz. Hakuna Jerumani hiyo jamaa kwenye somo ya Kiislamu. Jaiz, hujafungua. Watadhaaha ala badanik, na unakiweka hicho kitambaa katika mwili wako, litakhfifi alharara, kwa ajili ya kulipunguza joto. Inafaa, bali kwa wale wenye neema ya viyoyozi na mafeni. Sheikh anasema wa antajlisa inda almukayyaf, na ukakaa chini ya air condition, mukayyaf, kapigwa na kiyoyozi pale. Wa antajlisa inda almukayyaf, na ukakaa kwenye mukayyaf, kiyoyozi, ukajikita vizuri au ukafungulia kiyoyozi chako vizuri kikajaza chumba. Sheikh anasema bal hawil an tartah fi sawmik, bali jaribu, jitahidi. Sheikh anasema bal hawil, bali jaribu, an tartaha fi sawmik, kupata starehe katika funga yako. Wala tashuku ala nafsik, na wala usiidhikishe, usiitie dhiki nafsi yako. Kaa kwenye vivuli, ukiingia ndani washa feni, mukayaf, ubakia ala nashat. Haina maana funga ujitese ndio uamue kutembea na mguu, kwamba sipandi bodaboda na kanyaga, vidume bwana. Sio unafunga somo unakaa kaa tu kwenye magari. Mimi natembea hapa mpaka Shabaha, nataka ile somo ikaze. Hatujafundishwa hii ni tashaddud hiyo, hatujafundishwa mambo hayo. Sadisan, jambo jingine la sita ambalo Sheikh anatuambia, na hili ni jambo linawahusu wafanyakazi na wale wote ambao wamepewa majukumu, wana dhamana mbalimbali wanazisimamia katika maeneo ya kazi. Tuzingatie sana, msitafute uchochoro wa uvivu kazini na kwenda kinyume na makubaliano mlioingia na mabosi wenu kwa kigezo cha funga. Ikawa mnalala tu ofisini pale, kazi ya mfanyi, ujanja ujanja tu, ruhusa ruhusa tu, nini, tumefunga bwana. Sikilizeni maneno, idha kunta muwadhafan, na pindi utapokuwa wewe ni mwajiriwa, ni mfanyakazi, umepewa ajira. Idha kunta muwadhafan, na pindi utapokuwa wewe umeandikwa kazi, au ladaika amal, au iko kwako kazi unafanya, taakhudhu alayhi ujra, unachukua juu ya kazi hiyo ujira, unapata mshahara, unalipwa dei yako kwa hiyo kazi, unapata posho. Sheikh anakuambia fattaqillaha fihi, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hiyo kazi ambayo umepewa kibarua wewe, au kuna kazi unaifanya, unapata ujira wako kupitia kazi hiyo. Muogope Mola wako kupitia hiyo kazi. Wantabih lima yali, nazingatia kwa haya yenye kufuata. Kuna mambo anayataja hapa maalum kwa wafanyakazi na watu wenye vibarua na ajira. Alifun, jambo la kwanza, ihris ala dawami alhaqiqi, pupia juu ya mahudhurio ya kihakika. Dawamu, ile shifti yako kazini, ipupie bwana. Kama una shifti ya asubuhi umefika kazini, una night yako unaingia night, usilete utani katika shifti yako. Ihris ala dawami alhaqiqi, pupia juu ya shifti ya kazini ile ya hakika, wala usifanye mzaha. Ihris ala dawami alhaqiqi wala tataakhar, na wala usichelewe, bihujjati annaka saim, kwa hoja kwamba hakika wewe umefunga, kwamba wajua bosi bwana ni mfungo huu bwana, sasa Ukichanganya tarawehe na uchovu uchovu ule, mambo ya saumu hayo, usitafute uchochoro huo bwana. Wewe taja uvivu wako mwingine, kwamba watu wakifunga wafanye kazi. Nani kasema ukachezea kazi za watu? Ha? Wala tataakhar, na wala usichelewe, bihujjatin annaka saim, kwa hoja kwamba hakika wewe umefunga. Wa'lam, nafahamu, shaka nakwambia, annaka mas'ulun yawm alqiyama an dhalik, kwamba hakika wewe ni mwenye kuulizwa siku ya kiyama juu ya hilo. Si dhamana umepewa na wewe umekubali na umesaini, mbona unaleta mzaha? Utakula mali za dhulma kwa njia ya batil. Ba, nasaha nyingine kwa wafanyakazi, ihris ala injazi al-a'mal allati anta mukallafun biha. Wallah, ihris, pupia, ala injazi al-a'mal, juu ya ufanisi wa kazi, ufanisi katika kazi zako. Ihris ala injazi al-a'mal, pupia juu ya ufanisi wa kazi zako, allati, kazi ambazo, anta mukallafun biha, wewe ni mwenye kukalifiwa kwa hizo kazi. Pupia kuzifanya kwa ufanisi, usilipue na kubambanya bambanya, zifanye kazi za watu kwa ufanisi. Umenielewa eh? Usipitie swaumu ukafanya dhulma. Shaka anasema watqin a'malak, na zifanye nzuri kazi zako, zifanye katika viwango na ubora. Lihadithi Aisha, kwa kupitia hadithi ya Aisha, qalat, anasema Aisha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allah ta'ala yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinah. Rawahu al-Bayhaqi fi ash-Shu'ab wal hadith hasanahu al-'allamah al-Albani. Inna Allah ta'ala yuhibbu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakika Allah ta'ala anapenda, idha amila ahadukum amala, pindi akifanya mmoja wenu amali yoyote, kazi yoyote, an yutqinahu, aifanye vizuri hiyo kazi, aifanye kwa ubora kazi hiyo. Rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab. Jim, jambo jingine jim, wa idha kunta muwadhafan au ghaira muwadhafin wa anta saim, na pindi utapokuwa wewe ni mwenye kuajiriwa, mwenye kuandikwa kazi, au ghaira muwadhafin, au si mwenye kuandikwa kazi, hujaajiriwa, wa anta saim, na hali ya kuwa wewe umefunga. Sasa angalia, haijalishi hapo umeajiriwa, umeandikwa kazi au hujaandikwa kazi, una kibarua huna kibarua, haijalishi. Ikiwa wewe umeandikwa kazi au ghaira muwadhafi, au hujaandikwa kazi, wa anta saim, na hali ya kuwa wewe ni mfungaji, Sheikh anasema fa'amili nasa, basi amiliana na watu, wafanyie muamala watu, walmurajiin, na wale wataka huduma. Almurajiin azabain ni wale wataka huduma. Fa'amili nas, basi amiliana na watu, walmurajiin, na wale wataka huduma, muamalatan hasana, muamala ulio mzuri. Naam, inawezekana hujaajiriwa, kazi ni yako, bosi ni wewe. Sasa usitumie kigezo hicho kuwa na muamala mbaya na watu. Ukitaka nunua, utakiondoka. Wewe unafikiri hapa nilipofikia ni hela yako? Wajeuri wale. Wewe ukitaka nunua, ukitaka ondoka. Muamala mbovu, unawajibu wateja kwa hasira. Mtu amechelewa kaja dukani kwako wakati wa iftari, ndio unakuwa mkali. Wewe unatoka nchi gani wewe? Wewe unafunga kweli wewe? Sasa kufutari ndio unajileta saizi. Haya maneno yote ya nini? Si useme tumeshafunga tu sisi. Bwana ndugu yangu tumefunga bwana, pole sana. Tunawahi kufunga mapema kwa ajili ya mambo ya iftar. Hivyo hawezi kuelewa mtu mpaka utumie lugha ngumu za kumkera, hata kama kazi ni yako bwana. Sio sawa, itakuwa una kiburi tu.
Lakini hata hizo hela utakuwa hujapata bado, maana hata wenye hela hawafanyi hivyo. Wale wenye hela sa wafanyabiashara wakubwa, hakuna kitu wanajali kama wateja wao. Customer unamfanyia dharau, utamuuzia nani sasa? Na wale wanaambiana itakuwa wewe bado ni dalali tu, unaungaunga, ndio maana hujielewi. Kwa hivyo hata kama kazini yako usiwafanyie watu miamala mibaya. Sheikh anasema wa hatta law asaa ilaika ba'dhum, na hata lau wakifanya ubaya kwako wewe baadhi yao, hata kama hao watu au wateja wako watakufanyia ubaya, achilia mbali haja kufanya chochote, hata kama amekukera. Sheikh anasema wasluk ma'ahum ma jaa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, basi pita pamoja nao, kwa maana ishi na hao wateja wako, ishi pamoja nao, nenda nao, wasluk ma'ahum, pita pamoja nao, ma na kile ambacho jaa fi hadithi Abi Huraira, kimekuja katika hadithi ya Abi Huraira, amiliana nao kwa kutumia ushahidi huu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, as-siyamu junnatun, funga ni ngao, fala yarfuth wala yajhal, na asizungumze kashfa mfungaji, na wala asifanye ujinga. Wa in imru'un qatalahu, na ikiwa mtu atampiga yeye, au shatamahu, au atamtukana yeye. Wewe umefunga, mtu akakupiga au ameamua kukutusi, faliyakul, na aseme huyu mfungaji, inni saimun, hakika mimi nimefunga. Marratain, arudie mara mbili, imekuja katika riwaya inni saimun, inni saimun. Bas, rawahu Sheikhan. Haya, Sheikh anasema jambo la saba, wala yakun indaka ayuha almuslim harajun, na wala isipatikane kwako wewe, wala yakun indaka ayuha almuslim haraj, na wala isipatikane kwako wewe ewe Muislamu dhiki yoyote na tabu, min raihati famik, kutokana na harufu ya mdomo wako, in kunta saiman, ikiwa wewe umefunga, harufu ya mdomo wako ambayo imebadilika ikawa si harufu nzuri kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila kula kitu wala kunywa, kinywa kinatoa harufu mbaya. Basi usipate dhiki na haya mabadiliko ya harufu ya kinywa. Wewe jitahidi tu kupiga mswaki, na ikiendelea kuwepo la alaik. Lesh lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wa hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hadithi tumesoma mara nyingi qala as-siyamu junnatun, funga ni ngao, fala yarfuth, na asizungumze kashfa, yani mfungaji, wala yajhal, kashfa ni maneno machafu wala yajhal, na wala asifanye ujinga. Wa in imru'un qatalahu, na ikiwa mtu atampiga yeye au kupigana naye inakubali, au shatamahu, au akamtukana, faliyakul, na aseme huyu mfungaji, inni saimun, hakika mimi nimefunga, marratain, walladhi nafsi biyadihi, mahallu shahidi ni hapa, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, la khulufu fami saim, na harufu ya kinywa cha mfungaji, atyabu inda Allahi, ni nzuri zaidi mbele ya Allah Taala, min rihi miski, kuliko harufu ya miski, vundo litokalo kwenye mdomo wa mfungaji lapendeza mno kwa Allah kuliko harufu ya miski. Imekuja katika hadithi al-Qudusi, yatruku ta'amahu, anakiwacha chakula chake, yani huyu mfungaji, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa shahawatahu min ajli, na matamanio yake kwa ajili yangu. Asiyamu li, funga ni yangu, wa ana ajzi bih, na mimi ninalipa funga hiyo. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni kwa 10 mfano wake. Rawahu Sheikhan. Hadithi hiyo ameitaja nani? Mashika wawili. Jambo la mwisho kwa leo tukimalizia darasa yetu hii, thaminan, kipengele cha 8, ametaja mambo muhimu sana hapa yanatutokea sisi katika maisha yetu katika Ramadhani, au yanawatokea watu ambao wako wametuzunguka. La yuftiru saim, bisahbi ad-dam al-qalil litahlil, hafungulii mfungaji. Sikiliza mambo hayo ya kifikihi, Sheikh ameyazungumza kwa ufupi, lakini ndivyo yalivyo. La yuftiru saim, hafungulii mfungaji bisahbi ad-dam al-qalil, kwa kutoa damu ndogo, litahlil, kwa ajili ya vipimo. Wataka kupima malaria, wataka kupima typhoid, wataka kupima kisukari, ukatolewa damu kidogo kwa ajili ya vipimo maabara hapo, hiyo haifunguzi. Kutolewa damu kama hiyo kwenye maabara za kupima haifunguzi. Wala biistimali bakhahi arrabwi, wala kwa kutumia mkebe, kikebe cha mvuke cha athma. Najua athma, wengine wasema pumu. Wala biistimali bakhahi arrabwi, wala kwa kutumia kikebe cha mvuke cha athma. Wale watu wenye pumu wanatembea na kile kikebe chao, mnakijua, ikimbana naingiza ile bakhakh. Arrabu. Arrabu ni ugonjwa wa pumu, athma upo. Kutumia kifaa kile hakufunguzi, na hii ni kauli ya baadhi ya ulama wetu wakiwemo allajnatu daima, wametoa fatwa hiyo kwamba kile akifunguzi ni mvuke tu, kwa sababu wakilishi wala kutia nguvu, sawa? Na watu wenye athma wakati mwingine wanakihitajia kwa dharura. Kwa hiyo kikimpata mtu akashikwa na athma ghafla na anacho, wa huwa saim fi Ramadhan, aweke na apige. Wala biistimali bakhahi arrabwi au qatrat alain, au tone la jicho, zile dawa za matone zile, dawa za nini? Za matone. Una allergy mathalan, au macho yamekuuma, umepata red eyes ile, katika Ramadhan, weka matone yako, hayafunguzi yale. Au qatrat alain, au tone la jichoni, wal udhun, au tone la masikioni kwa wale wagonjwa wa masikio, akaminyia dawa ile, hiyo haifunguzi. Anasema wal ibari ghairi almughadhiya, na sindano zisizokuwa zenye kulisha. Tulisoma almughadhiya, naam. Wal ibari ni wingi wa ibra. Wal ibari ghairi almughadhiya, na sindano zisizokuwa zenye kulisha, hizi hazifunguzi, tumesema jana. Lakini pia kitu kingine kikubwa, wal mindhar, na kitazamio cha utumbo, kile kipimo cha kumeza kile almindhar, ambapo kinaangalia athari kwenye utumbo. Wale watu wagonjwa vidonda vya tumbo, si mna meza kule hospitali, meza kipimo. Nimeenda huko nikamezeshwa kipimo, wameniambia pia hamna kitu. Kile kipimo cha kumeza ambacho kinatembea na utumbo kinaitwaje? Almindhar. Kitazamia utumbo hicho, kitazamio cha utumbo, kwamba umetoboka hapa, kuna vidonda pale, na kile kukimeza hakifunguzi, hata kama kinapakwa vitu, kuna dawa zake wanakipaka. Mashaka anasema kifunguzi. Lakini wa ibri al-ansulin, insulin, na sindano ya insulin ya wanachomwa wale wagonjwa wa kisukari wale, pia ile, na hii ina ikhtilafu kubwa kwa wanawazuoni wengi, wameona kwamba ile hailishi, bali inakwenda kukhafifisha ugonjwa. Kwa hiyo sindano ya insulin pia haifunguzi. Wal mindhar, na kitazamio cha utumbo, kipimo kile cha utumbo. Wa ibri al-ansulin, na sindano ya insulin mnaijua hiyo. Lakini pia watahamili almihbaliya au sharajia, na vile vile dozi za njia ya uzazi, watahamili almihbaliya, au dozi za njia ya uzazi. Almihbal, mihbal ni njia ya uzazi, kwa wanawake ni kuanzia pale mwanzo wa tupu kwenye tundu pale mpaka kwenye fuko la uzazi.
Ile njia inaitwa almihbal. Inaitwaje? Almihbal. Kwa hiyo watahamili almihbaliya, na dozi za njia ya uzazi. Mara nyingine wakina mama hupatwa na maradhi kwenye fuko la uzazi, kwenye kizazi, wakapata uvimbe, au wengine pakapa na uchafu kule, labda ujauzito ulitoka au kuna uchafu wowote tu, maradhi, huwa wanawekwa vidonge. Vile vidonge vinasafiri, vinasafiri na ile njia ya uzazi mpaka huko kwenye kizazi. Hupewa vidonge, au wakati mwingine wanatiwa dawa za chubu, zile zinakwenda kutibu, hazifunguzi zile zikipitia njia ile. Wal mahamili almihbaliya, na dozi za njia za uzazi, au sharajia, au dozi za njia ya nyuma. Wanasema alhuqan allati tudau fi dubur, ndio almahamil. Ukisikia atahamil sharajia ni zile dozi ambazo zinawekwa katika tupu ya nyuma. Kuna maradhi mazito watu huyapata, ima uvimbe katika tupu ya nyuma au bawasiri au maradhi mengine, huwa wanatiwa dawa kule nyuma, dawa za chubu au vidonge, kwa sababu ya maradhi. Sheikh anasema watahamili almihbalia, na dozi za njia ya uzazi kwa wanawake, au sharajia, ay au tahamili sharajia, au dozi za njia ya nyuma. Na hii ni kwa wanaume na kwa wanawake pia wanapata na maradhi hayo. Fahadhihi kulluha la yuftiru biha as-saimu, fahadhihi kulluha, na yote haya, la yuftiru biha as-saimu, hafungui kwa mambo haya mfungaji. Na maelezo haya ameyanukuu sana katika fatawa al-Lajna Daima. Wako baadhi ya ulama wao wana rai tofauti katika baadhi ya mambo yaliyotajwa hapa, kama kina Ruhaili na wengineo, lakini kauli hii ndio kauli ya wengi katika ulama wa asri yetu. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Tatosha leo, muda umekwenda kidogo. Tafadhali. Kwamba ni Ramadhani, ikiwa jambo hilo limetokea kwa hakika, umesahau kweli, annasi aliyesahau amenyanyuliwa hukumu kwetu sisi, kwa maana utakuwa hujafungua na wala huna kafara ikiwa umesahau kweli. Inatokea hiyo, wallahu a'lam. Umesahau wote wawili kwa mpigo, mbona unasema tena asubuhi asubuhi? Sasa asubuhi asubuhi ni kusahau au labda mlijua bado hapaja kucha alafu mmesahau wote wawili? Haya bwana, basi tuliache hivyo swali. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.